Are going to Mars with a special girl, two cat and a missionary. Ndiyo kauli ambayo waweza kuitumia pale ambapo Zambia walipojaribu safari ya Mars na katika mwezi, na mwanaanga wao walipoisha kupata mimba. Hiyo ilikuwa ni mwaka wa 1906 S. Kwa hayo na mengine mengi, karibu tuimulike safari ya Zambia kwenda katika sayari ya Mars na katika mwezi. Haikuwa tu Amerika na Umoja wa Kisovieti katika mbio za kufikia mwezi na anga za mbali katika miaka ya 1960. Kifungu cha habari katika jarida la Time la mwaka wa 1964 kilichoelezea kuhusu uhuru wa Zambia kilijumuisha habari nyingine kuhusu mtu mmoja ambaye hakufurahi sana juu ya sherehe hizo za uhuru kwa sababu zilikuwa zinazuia mpango wake wa safari ya anga. Edward Makuka Nkoloso. Huyu mwanadamu alikuwa anaitwa Edward Makuka Nkoloso, mwalimu wa sayansi na mkurugenzi wa kujitegemea wa Chuo cha Taifa cha Sayansi cha Zambia na utafiti wa space na falsafa. Waandishi wa habari wengi wa kigeni walichukua habari hiyo na kuiandika, ingawa tangu mwanzoni haikuwa wazi jinsi gani ingefanyika na lengo kubwa la Nkoloso lilikuwa ni lipi hasa na ni kiasi gani alikuwa anachezea hadi maslahi ya kimataifa. Iliripotiwa kuwa lengo la Nkoloso lilikuwa ni kufanya Zambia iwe nchi ya kwanza kufika mwezini. Labda baada ya uhuru, Nkoloso alikuwa na nia thabiti ya kuthibitisha nguvu na umuhimu wa nchi katika hatua dunia. Katika jaribio la kufikisha ujumbe huu kuwa anaweza kufikia mwezi, Nkoloso aliajiri wanaanga 12 na kuanza kuwapa mafunzo aliyoyapanga yeye mwenyewe. Aliwaweka katika ngoma yenye mafuta, akawaweka kwenye miti iliyochimbwa katika miti na kuibiringita mpaka chini ya milima ili kuandaa kwenye swala la uzito na mafunzo mengine. Martha Mwimba mwenye umri wa miaka 16 alichaguliwa kama mtu wa kwanza kujaribu kwenda Mars. Nkoloso alidai kuwa mwishoni mwa mwaka wa 1964 msichana huyo pamoja na paka wawili na mjumbe wa Kristo wangefanya safari ya kwenda mwezini na kisha kwenye sayari ya Mars. Mbwa wa Nkoloso aliitwa Cyclops. Wakati huo alifanya spacecraft iliyotaka kutumiwa na Nkoloso kupewa jina la mbwa huyo Cyclops 1. Nkoloso aliripotiwa na kuandikwa kwa nchi nyingi na mashirika kuomba pesa. Aliwaandikia Israeli, Marekani, Urusi na UNESCO kuhusu kupata mchango. Aliomba ombi la kupata dola takribani bilioni 2. Yeye hakupokea chochote, lakini alikuwa anahitaji sana. Licha ya kuomba fedha kutoka kwao, Nkoloso alitoa tuhuma juu ya Marekani na Usovieti, akisema aliamini kwamba walitaka kuiba siri zake na kuufikia uso wa mwezi wa kwanza kabla yake. Mpango huo hatimaye ulifeli, na si tu kwa sababu ukosefu wa fedha, hata mwanaanga Martha Mwimba akapata mimba na kurudi nyumbani kwao. Wanaanga wengine pia waliondoka, waliripotiwa kuendelea na maisha mengine, kamwe hawakurudi, na hapakuwa na wavumbuzi na wala hakuna pesa. Mwezi ukaonekana upo mbali sana. Baada ya kushindwa kwa mpango wake safari ya anga, Nkoloso alihamia katika siasa. Alichaguliwa kwa kituo kimoja cha ukombozi ambacho kilizingatia uhuru wa kikanda. Hiyo ndiyo historia ambayo inasema kwamba we are going to Mars with a special girl, two cat and a missionary, ambapo Zambia walipojaribu safari ya Mars na katika mwezi na mwanaanga wao alipoisha kupata mimba. Huyu alikuwa Nkoloso, pengine alimpa mimba mwenyewe, lakini mission ilifeli.